Na sasa kuangazia taarifa inayofungamana na masuala ya afya ni kwamba serikali imesema haiwezi kuruhusu janga lingine la ugonjwa wa kupooza humu nchini huku ikikabiliana na janga la COVID-19. Akizungumza kwenye uzinduzi wa kampeni ya kutoa chanjo hii ni dhidi ya ugonjwa wa kupooza katika kaunti ya Garissa, afisa mkuu wa masuala ya afya Daktari Francis Kuria alisema serikali inalenga kuchanja watoto milioni 3.4 katika kaunti 13 wakati wa kampeni hiyo.
Shughuli hiyo ambayo inalenga kuboresha kinga ya watu dhidi ya ugonjwa wa kupooza inalenga maeneo yanayokabiliwa na hatari zaidi ya ugonjwa huo.
For 5 days, 3 million children in 13 counties will be receiving the vaccine in order to help safeguard their lives, health, and their futures.
Tafadhali wananchi, mpeleke watoto wapate chanjo ya polio. Hiyo ndio kitu ya kwanza ningependa kuambia.
Mkurugenzi wa afya ya umma Francis Kuria amesema nchi hii haitaruhusu janga la ugonjwa wa kupooza huku kukiwa na janga jingine la ugonjwa wa COVID-19.
We cannot afford a crisis, especially at this time when we are still fighting corona. So let us take this campaign very, very seriously to avert any crisis that can emanate from this new few cases that we have identified. And we have been notified here that the three cases identified in Garissa, for example, may mean 100,000 more may be at risk within this county.
Ugonjwa wa kupooza unasababishwa na virusi vinavyoweza kusababisha ulemavu iwapo dalili zake hazitatibiwa na unaweza kuzuiwa kwa urahisi kwa kutumia chanjo. Kenya hivi majuzi iligundua kuwepo kwa ugonjwa huo hapa nchini, hali iliyolazimu serikali kuanzisha kampeni hiyo ya utoaji chanjo.
Kwingineko, mtazamaji.